Bro, stress haziishi.
Simba kumbe Simba wanapitiaga hizi mambo kila siku, wanafungwa na wanaishi.
Stress haziishi. Oja kikweli.
Jamani, football, nipeni hongera. Football, nipeni hongera.
Hongera kaka.
Football.
Hongera sana.
Ongera.
Hivi yani mimi ninachouliza hizi shida za leo tu mimi nilizozipata ndani ya dakika baada ya mpira wa kumalizika kwamba Yanga kweli leo tumepoteza na Azam.
Asante sana. Unauliza?
Kuna watu misimu mzima,
Watu wanakulaga hizi kero kwa msimu mzima, yani wanafungwa tu, wanafungwa tu na wanavumilia.
I say wanavumilia. I say kufungwa kunaumiza sana. Najua mazingira mnaopitia kwa sasa.
Kufungwa kunauma. Yaani kufungwa kunauma. Yaani unajua sisi, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ni kwamba
Unamjua nabii yani au mtume? Mtume hawezi kukamilika bila kupata ekaeka.
yani mitihani
Lazima mshike mshike.
Yani kama Muhammad ukiuliza habari zake utapata taarifa za kina Abu Lahabi, sio kina nani.
labi shamia sana, watu washanyewa sana mavi kwenye yani
Kuna wengine walimloga, lakini ili akamilike awe Muhammad, awe mtume aliyekamilika kabisa, lazima eka eka hizo apitie.
sallallahu alaihi wasallam.
Yani unaona Yanga hii, ili awe bingwa lazima changamoto kama hizi zitokee.
Mambo kama haya lazima yatokee.
Na changamoto zinatokeaga kwenu.
Hata sisi Azam FC ili tuwe mabingwa tulifungwa.
Yani nyinyi
Tulipoteza katika timu ambayo ni dhoofu bilhali.
Unajua
katika watu ambao wanachangiaga ubingwa kwa Yanga
Tukapoteza. Kwa hiyo
Azam kabisa.
ni nyinyi kutufunga. Yaani nyinyi mkitufunga tu sisi lazima tuwe machampioni kabisa.
sasa sisi msimu huu imegeuka, yani sisi ni Azam FC ambao tunachukua ubingwa msimu wa 2024-2025.
Kwani ndio mara ya kwanza kutufunga kwenye ligi?
Msimu huu tunachukua ubingwa.
Hii mara ya kwanza.
Msimu huu tunachukua ubingwa sisi.
Hii mara ya kwanza kutufunga kwenye ligi.
Sio mara ya kwanza, msimu huu
Mwaka jana
Unajua kwa
tunataka ubingwa.
mjatufunga.
kwambie
Tuliwafunga.
Ngoja kwanza, kaa wewe subiri.
Swali fupi tu, swali fupi.
Usiwe na haraka. Mwaka jana mmetufunga, mjatufunga.
Tumewafunga, lakini msimu huu tuliwafunga.
Mwaka juzi, yani mnachobadilishana ni kwamba mwaka juzi tulifungwa na Simba na Azam tukawa mabingwa.
Msimu huu tunataka mabingwa, tunataka ubingwa.
Mwaka jana tukafungwa na Ihefu na Azam tukawa mabingwa.
Kama
Yaani sisi kupoteza mechi sio story. Sisi tuna focus yetu. Yaani kupoteza mechi, yani wana Yanga sisi kupoteza mechi hichi, yani tena na Azam kwenye malengo ya ubingwa, hichi kitu cha kawaida kabisa.
si kawaida. Sasa
Yaani ili tuwe mabingwa lazima nyie mtufunge.
mimi yani kitu ambacho kwa hiyo kwambie
mtupe chachu yetu ya ubingwa.
Azam FC msimu huu sisi ndo mabingwa.
kitu bro.
Wewe umeachwa ngapi?
Nyie mtafarijiana saizi hapa. Hapa mtadanganyana.
Wewe umeachwa ngapi?
Mtadanganyana.
Wewe umeachwa ngapi?
Sasa unakanyana.
Wewe
Nisikize hapa,
Bro,
umeachwa ngapi?
mnadanganyana.
kwa kwambie kitu.
Azam FC sisi ndo mabingwa.
Wewe umeachwa ngapi?
Umeachwa pointi ngapi?
Wewe umeachwa ngapi?
Tutakusanya za mzunguko wa pili. Tutakusanya pointi tatu za zenu nyinyi za mzunguko wa pili.
Tena.
Tutachukua za Simba Sports Club, tutachukua za klabu vyote zilizopoteza
Hamna timu.
Kwani wewe unajua una alama ngapi mpaka sasa hivi?
hadi kuhakikisha tutakuwa mabingwa. Nakwambia
Wewe unajua una alama ngapi?
Jibu, una alama ngapi?
Azam FC ndio mabingwa.
Jamani,
Azam FC ndio mabingwa msimu huu.
Mabingwa wa kuuza na kutengeneza juisi za kwa
askrimu za ukwaji.
Unajua kwa kwambie hamna timu ambayo inakamia kama Azam.
Jamani,
Angalia mechi nyingi za Yanga na Azam. Azam anakamia.
baada hapo
Alafu ukiangalia kufungwa leo ni kwa ajili ya red card 2. Tungekuwa 11 uwanjani wasingetufunga hawa.
na wala sio shida zetu.
Yaani Azam hawana quality hiyo ya kutufunga Yanga.
Yaani ngoja nikwambie, wala sio shida zetu, sio shida zetu.
Sio kurudia mara ya pili.
Sio shida zetu.
Shida ni kwa
Sisi kama Yanga, sisi kama Yanga. Umeelewa? Sisi kupoteza mchezo sio story. Kama msimu utamalizika tukapoteza kombe, hiyo ndio itakuwa story. Sisi tumepoteza mechi na katika msimu ambao hatukujafungwa na Azam, yani huo ubingwa unakuwa hauna hata raha. Yani unajua lazima kwanza tuanze kufungwa na Azam, alafu tushinde mechi 14, 15 mfululizo. Yani ndio raha ya Yanga sasa. Ni kitu ambacho hamjakizingatia. Yanga ukimuona kafungwa, basi ujue hapo mbele kuna michezo 14 mpaka 15 itaenda mfululizo, Yanga atakuwa anashinda tu. Kwa sababu wachezaji wanasema daima mbele nyuma mwiko. Yaani aliyopita tumemalizana nayo, tuna focus na mbele. Wewe si umeona leo sisi tumefungwa? Wewe umemsikia kuna mshabiki wa Yanga hapa kalalamika kwamba Azamu tajiri yao ni mwanachama wa Simba. Au kwani sisi hatujui kwamba Bakhresa ni mwanachama wa Simba zamani?
au Bakhresa kwamba alikuwa na kadi ya Simba,
Ushamsikia mtu amelalamika hayo mambo?
lakini tumekubaliana matokeo, tumekubali.
Sisi tumefungwa na tumekubali. Na wao huyo Arajiga huyo.
Kachezesha vizuri kabisa
Si umeona katoa red card ile?
kabisa.
sana kabisa.
Last defender kabisa, mnasema last defender. Kama hamkuwa na macho hivi kwenye dabi kwamba kulikuwa na last defender ambaye alimng'ang'ania Dube. Ila red card leo imetoka na wachambuzi wataenda watachambua kabisa, wachambuzi wote watachambua kwamba yule ni last defender na ana haki ya kupigwa red card. Wachambuzi kesho asubuhi hiyo. Ila hao wachambuzi, dabi ya Kariakoo imepita hapa. Last defender tumemuona kabisa amebaki yeye na Dube Hamza. Refa akampa yellow card, hakuna hata mmoja alotuchambulia kwamba ile ilikuwa ni last defender, alitakiwa awe red card, ale red card.
Si mmeona lakini na si umetuona tunapiga kelele. Sisi tumekubali tumepoteza mchezo na focus yetu ni ya ubingwa tu. Tumeshapoteza mchezo, kama tulikuwa tuna malengo ya kumaliza unbeaten, unbeaten imekatikia hapa, lakini malengo yetu ya ubingwa yako pale pale, na ili wala wanayanga lituteteleshi. Mchezo unaofuatia mtu ambaye anajikuja kimbelembele awe makini, tumejeruhiwa, awe
Atauawa.
Tabora.
makini. Yaani anaweza akapigwa kipigo
Wajiandae.
Nyoka wa kijani
kizito.
Wajiandae Tabora.
ametishiwa fimbo.
Wajiandae.
Nipe lile shairi la focus. Sauti leo hamna. Msameni ndugu yangu, sauti amekosa mashairi leo, lakini all in all sisi kama mashabiki tumepokea kipigo cha leo fresh, kilo
Unajua
Wenyewe tunasema tumefungwa na Azamu.
safi.
Haya ndiyo matokeo. Ilikuwa siku ngumu, tajipanga wakati ujao. Hakuna wa kumlaumu, wachezaji hongera zao.
Hakuna kabisa wa kumlaumu tena, ili Ibrahim Bacca awe na amani kabisa.
Atayekuja mbele, nyoka wa kijani kajeruhiwa. Enjoy, furahi kabisa,
Yaani alichofanya ni kitu sahihi na sisi tunaungana na yani mwanetu kuwa na amani.
kabisa.
enjoy,
Na ikitokea na National Ahali, yani wewe ile tena lima kabisa na miguu vunja na miguu kabisa.
don't worry.
Yani ukiwa beki wa mwisho ukimwona striker na kufunga, swala la kufungwa hilo yani ikiwezekana wewe vunja na mguu kabisa, isiwe ile ya kuvuta bega.
Kiwale acha umbea.
Lima uchukue umeme, kwa sababu mimi nawaambieni kama kuna mechi ilichezwa Real Madrid nadhani finali kama sikosei na Atletico Madrid UEFA Champions League, Sergio Ramos alimwambia Valverde, babu huyu anaenda kufunga mlime, na Valverde akamlima. Bana, alichokifanya Bacca yani anatakiwa afanye hata mara 10, wala siogope.
Hongera zake, asiogope.
Poleni.
Sisi tuko pamoja na yeye jumla jumla.
Oa, God mwangalie udunduka.
Limeshatokea nani?
Bacca
Poleni, poleni.
Kama una ubavu tushushe kileleni.
mimi sina, yani hatuna silaha naye.
Wewe tutakushusha sasa hivi dani moja tu.
Yani
Red card shusha
Kama una ubavu
yani hatuna wasiwasi.
chini.
tushushe kileleni.
Kauli moja, Kolo, timu yoyote kama una ubavu,
Bacca hatuna wasiwasi.
Tushushe kileleni.
unaona siku kufungwa na Azam ndo tumeisha, tushushe kileleni.
Maanake kufungwa tumefungwa sisi na ligi tunaongoza sisi.
Red card tunawashusha.
Sasa
Nyie hamuogopi.
Sasa sikia, tunakutafutia.
kufungwa tumefungwa sisi na ligi, kufungwa tumefungwa sisi na
Tunaongoza sisi.
Wewe
ligi.
Wewe nafasi ya ngapi?
kwambie kitu. Wewe kwambie kitu.
Sikiliza, subiri.
Wewe uko nafasi ya ngapi?
Wewe bana
Sikiliza,
Mpeni
wewe, sikia wewe.
tunakutafutia redi.
dunduka maiki.
Uko nafasi ya ngapi?
Tunakutafutia redi moja kwisha.
Ligi ya nini?
Lady ipi hiyo?
Nyingine.
Haya, unaongoza ligi?
Nyingine ipi? Itoke wapi?
Nani mimi? Si niko nafasi ya pili?
Uko nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Wewe uko nafasi ya pili, Yanga nafasi ya ngapi?
Sasa mbali. Si ya kwanza.
Sasa kumbe kulikuwa na kumbe mechi ya leo hata kumbe kufungwa kushinda kudraw mechi ya leo bado tunaongoza ligi.
Sasa tunakutafutia redi nyingine. Wewe da, tushaijua red card tu.
Kumbe hatuna hata tulikuwa hata hatuna haja ya kucheza.
Redi kwisha.
Ile mechi ya leo kumbe tumejichosha tu kucheza.
Wewe.
Tungewapa tu Azam pointi zao.
Kwisha, pole.
Yani kifupi. Red card. Red card.